Basi ikiwa bado sijaanza picha, hii ndio picha ambayo leo tunakwenda kuitizama ndani ya nyumba. Wanaita The Name of Love. Alex DJs mitamboni kama kawaida, tukizidi kwenda safi kabisa. Picha mpya kabisa mwaka 2020 inatoka ndani ya studio za DJ David Studios, ikiwa inapatikana Iringa mjini, barabara Tumaini, ukiwa unatoka Kihesa.
对花
Hii ndio ile picha yenye wale vijana ma handsome boy, lakini pia na wale mabinti warembo walimbwende, au sio?
很多的不说。
Utakwenda kuipenda, ni wewe tu kuweza kujiunga sasa katika grupu letu la WhatsApp. Ada ni shilingi 5,000, lakini kila wiki utakuwa unatuma shilingi 2,000. Tunakupatia picha zote kali kutoka kwa ma DJs wote wakali. Lakini ndani ya jiji la Dar es Salaam tunapatikana pale Kariakoo ya Agre na Likoma kupitia kampuni yako bora kabisa wanaita Jima Sam Entertainment, chini ya captain wanamuita Matrix DJ. Mambo yanazidi kwenda safi kabisa. Nikukaribishe sana katika sehemu ya kwanza picha hii. Kwa maana hii picha ni kali, hii picha ni tamu, na sauti yako pendwa kabisa, sauti kutoka ndani ya viwanja vya AJ Movies Productions. Ukiniita Alex DJs utakuja kosea. Twende sambamba katika sehemu ya kwanza hii hapa, tunapiga bao.
当我撅着嘴，你躲到我一侧。
Wanaita The Name of Love. Sehemu ya kwanza kabisa, Alex DJs mitamboni. Basi ni majira ya usiku, tunaweza tukasema ni usiku wa full moon. Juu kabisa katika jengo moja kuna watu wawili walikuwa wanaonekana, binti mmoja pamoja na kijana mmoja mdogo. Au sio bwana? Walikuwa wameweza kusimama wanatazamana kama jinsi inavyoweza kuonekana.
你叫
Anamwambia sasa, kwa nini wewe huwezi
从
kujisalimisha na kuweza kufuata udangu? Lakini kwa ghafla kuna maninja waliweza kutokea. Staika tupo namna hiyo. Wakati bwana mdogo anaikataa anaenda chini, binti akaona hapana, alimuai mzee. Yedede. Binti anaonekana ananuka kiwango kweli kweli, sio mchezo. Binti huyu anamuita nani bado tujaweza kutambua, ni mwanzo mwanzo, twende sawa. Maninja wanao waliteremka chini, wanaonyesha ni expert, wako vizuri kweli kweli, sio mchezo, ni balaa. Aha. Sante. Binti akamdhibiti mmoja, anamwambia unathubutuje kuweza kumvamia mwanaume wangu?
我的人，你们
Kumekucha, vuma kule. Sasa kumekucha. Binti ana uwezo mkubwa, piga pamzuki namna hiyo. Anakuja huyu hapa. Bwana mdogo akamkataa, binti akamzuia. Sasa nichekie matusi ya mtoto wa kike. Huyu binti hafai, ni hatari tena hatari, hatari fire. Wewe watu wanaguswa. Pisha wewe. Halo. Ha. Vitu. Sasa wakati binti anamchukua jamaa wa Sege, alisikia kuna kitu imelia krrrr. Si ndo anaangalia. Alichoweza kuona ni Angry Bird. Basi turudi nyuma. Au sio bwana? Huo ulikuwa ni utangulizi.
你是谁？我在
Iko sauti moja inasikika ikisema, mimi ni nani na hapa niko wapi?
小满，
Jina langu mimi naitwa Gusha nani?
就元气满满。这位前权势散打王
Huyu ndo babangu. Amekuwa bingwa katika mji huu katika masuala ya sanaa, lakini kwa sasa ni Chief Department Security.
科科长，都是以行侠仗义为
Ni mtu ambaye anapenda haki.
大侠。哦，对了，这位是我爸的领导
Na huyu wanamuita Director Zuo.
啊，我们还要讲到他。
Tutazungumzia baadaye kuhusiana na mambo yake, lakini huyu ni mamangu.
妈妈，在我6岁那年，
Mwanamke huyu amepata ajali tokea nilipokuwa na umri wa miaka 6.
但生活我们要活得更
Lakini maisha yanaendelea. Tunaishi vyema mimi pamoja na babangu. Basi bwana, binti huyu inasadikika kuwa ameanza kujihusisha na masuala ya sanaa tokea alipokuwa mtoto mdogo sana. Amekuwa akikuwa akipiga michezo, au sio?
点了，但绝不是我习武之。
Anazo medali nyingi sana. Binti huyu hufanya mazoezi na baba yake, au sio? Wanamuita Gusha au nani?
这位左院长
Anasema na yule kule ni mtoto wa Director Zuo, wanamuita Zuan. Binti amelegea legea, mzee kampa kitu ya hatari.
崇拜的人，万物之间，
Piga punching bag kampush huko. Anasema kijana huyu ni kijana mstaarabu sana.
挥
Ni kijana ambaye huwezi kumkuta anaongea na mtu, ila ni mtu hatari kuliko watu wote.
力的世界，
Akiamua anaweza kutuua dakika za kuhesabu.
Basi bwana, huyu ndo binti ambaye wanamuita Gu Xiaonan. Yuko pamoja na kidari chake ambao amezoea kuweza kuandika mambo yake. Aliweka kwenye begi kwa maana leo hii ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa wa mwaka wa masomo. Alienda kujitizama kwenye kioo kama jinsi inavyoweza kuonekana. Ajipiga hairpin nini, ajiweka sawa ili kuweza kuelekea moja kwa moja shuleni.
新学期，新开，
Anasema new semester, new start. Kuanzia siku ya leo sihitaji kuwa shujaa, nahitaji kuweza kuwa binti ambaye nitapendwa.
我看到你，
Nahitaji kuweza kumsurprise bwana mdogo ambao wanamuita Zuan.
加油！
Binti huyu wanamuita Gu Xiaonan, au sio bwana? Anaishi pamoja na babake.
早安。
Baba morning morning.
走走走，快趁热吃，吃完。
Ambe kula haraka asiuende shuleni, kula haraka, kula haraka, kula haraka. Baba
昨天是不是进我房？
jana uliingia chumbani kwangu eh?
进了，小说。
Anambia ndio, kuna kitu nilikuwa natafuta.
怎么了？
Kwani shida nini? Binti anasema hamna.
果然有风。
Ukweli kabisa hichi kitu kitakuwa sio salama kama niteka pale ndani. Mzee akiona anaweza akagundua siri yangu.
我的小命，
愣什么神啊？
Sasa unafanya nini wewe? Pata breakfast, uogopi kuchelewa?
我呢？
Anambia bwana usijali, mimi nitachukua hii moja nitakula nikiwa njiani.
我得早点去。
Hey, subiri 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 subiri. Pale pia kuna supu. Hai.
行了行了行了，爸爸知道，爸爸做这汤
Okay, basi sawa. Ambia najua kuwa sijui kupika supu.
啊，怎么办？
Basi bwana.
念书就不好，嘿，你没随我，
Ambia unajua mimi nilikuwa sipendagi kusoma, usije ukawa kama mimi bwana.
也这么费劲。
Inabidi uweze kusoma kila kitu kiwe sawa.
高三了是吧？
Kumbuka kwa sasa uko form 3.
得给你补充补充营养。
哎，
Lakini yako mambo ambayo unapaswa kuweza kufanya.
所以你多好呀！
嗯，
你是大侠，
Lakini ni vyema kuwa kama wewe, kuwa shujaa kama wewe.
你门双杰。
Kwa maana mashujaa wawili wakiwa katika familia moja inakuwa inapendeza kweli yani.
放心吧，定能考上大学。
Baba usijali, mimi nitamaliza, nitaenda chuo, kila kitu kitakuwa sawa.
那我
Lakini pia hii supu pindi nitakaporudi baadaye nitakunywa, usijali.
晚点回来。
得加工加工。
Basi mzee akasema sawa.
好，绿水，
Okay. Basi wakagana kikamanda.
那我
Mtu pamoja na babake, anamwambia naondoka kwa sasa.
走好，多多保重。
Okay, uwe makini, uwe makini.
来，
Uwe makini. Lakini subiri dakika moja. Neno moja.
完了，不要打。
Senior grade 3, don't fight with others.
走吧，走吧。
Usije ukapambana nao. Ni mtu pamoja na babake. Basi bwana binti akawa anatoka wakati anapiga zake msosi mdogo mdogo. Sasa ghafla akakutana best yake, huyo anamuitaga Zauye.
今天早上逼
Vipi babako bado anakulazimisha tu uendelee kupata hii supu asubuhi asubuhi namna hii?
着你喝脑花汤，能补脑的话，那猪得该多聪
Hiyo ni supu ya nguruwe. Ndio maana unakuwa na akili za kinguruwe nguruwe. Binti akamaindi.
说嘛，但还是条鱼，
Anasema afu sio mbaya. Unaona kibanio cha nywele, umeweka samaki kichwani.
脑子里全是。
Wewe unaonyesha kichwa chako imejaa maji.
还是水呢？
Kwani wewe kichwa chako imejaa nini?
在发财关你什么事儿啊？
Alafu usipende kuniuliza uliza vitu ambavyo havikuhusu.
小猪有多？
Sio biashara yako kuweza kutambua.
比我强行啊！
Basi bwana.
第一，你倒数第二，猪比我强一点。啊！别打脸，
Jamaa anamletea binti mambo ambayo haeleweki.
成天就知道打打杀杀啊！
Ambaye wewe unapenda kupambana pambana tu.
应该让你爸给你。
Kwa ushauri wangu mwambie babako asiendelee kukupikia hii supu. Hii supu ni mbaya kwako. Ni supu la nguruwe, ndio maana unakuwa na akili za kinguruwe nguruwe. Oho, binti sana anamshughulikia. Kuna jomba mmoja alikuwa anakuja huku. Mungu wangu. Ikabidi kuweza kugeuza yule. Binti akamshughulikia afu anasega zake. Zauye amepewa kichapo cha hatari.
我今天
Gusha nani, njoo jisalimisha hapa peke yako siku ya leo. Binti ni mbabe kweli, sio mchezo. Wanamuita Gu Xiaonan.
这人厌的家伙叫展月，我从小到大的邻居。
Basi bwana.
班同学，
Walipanda moja kwa moja kwenye gari wakawa wameweza kuteremka hapa. Anasema huyu jamaa ambao wanaweza kumuita Zangye ni watu ambao wameweza kukua pamoja, ni watu ambao wanakaa mazingira ambayo ni sawa, au sio bwana, nyumbani kwao ni pamoja, majirani.
这人一样啦，专不会在学校
Lakini pia anasema kuna uchale ambao anaweza kumuita Zhao Yang ambao ni mtoto wa director Zuo, au sio bwana.
这里看见坐在车里经过。
Anasema ni mtu ambaye masaa yote anakaa kwenye gari, ni mtu mstaarabu sana.
今天在这杵着望什么？
Sasa kwa nini kila siku unaangalia pale? Kuna shida gani? Binti anampendaga sana Uzuo. Sasa katika kutizama tizama akamwona kibaka mmoja. Jamani mwizi! Wallet yangu. Basi bwana, acha binti amtoe raba mwizi. Ni balaa. Vipi uko salama? Anasema ndio niko salama. Umekucha. Sasa binti wakati anakimbia akaweza kuangusha kile kidari chake. Unaona mambo hayo. Kale ambao anaweza kumuita Zongye akaweza kuiokota. Sasa twende sawa. Hii ni diary ya binti, ameweka siri zake nzito sana huku ndani, ameandika andika. Simama mwizi, mwizi. Oh. Binti sana kata hivyo hatajaangalia. Oh. Alikoswa.
小马，
Sasa huyu ndio wote ambao anamuita Zuo. Unaona mambo hayo. Anasema ni mwizi, ni mwizi. Sasa anamtoa baru kweli kweli. Simama! Simama. Umekucha. Ni balaa. Mwizi mwenyewe sijui amekula miguu ya kuku, ni balaa.
停车！
Ni kweli jo. Ikabidi aweze kumwambia simamisha gari hapo. Binti alimkimbiza mbaya. Sasa mwisho kumbe ilikuwa ni mobu mzee baba. Sasa kumekucha.
你神经病啊！为一破钱包追我5天，
Inaonyesha wewe ndio una huruma sana eh?
我爸说了，
Anasema babangu aliniambia
不要打架。
ya kuwa nisipambane na mtu.
啊，
Lakini kwa maana wewe umeweza kuniudhi, sina budi kuweza kufanya kile ambacho babangu hakunitaka niweze kufanya.
你还可，但你让左岸看我像母夜叉，
Zoani ameniona mimi kama vile mwanamke ambaye ni kichaa.
我都发起啊，
Halafu pia cha pili, hairpin yangu, style yangu ya nywele imevurugika.
精心准备的，他的发
Yote ni kwa sababu ya wewe mpuuzi.
歪歪什么呢？
Ambao unaongelea kuhusiana na nini? Anasema yani ni kwamba nazungumza na wewe.
型，
Basi bwana, matatizo kidogo, lakini hapana shaka tunasonga mbele.
你唧唧歪歪什么呢？
Wewe unazungumzia kuhusiana na nini? Anasema nazungumza na wewe. Yaani nakwambia wewe mpuuzi.
该死！
Asante. Binti anasuuzaje? So mchezo. Huyu ni mtoto lakini ni balaa. Mtoto wa kike wa babangu. Ni kwere jo. Vitu. Vitu. Asante. Umekucha. Dakika mbili wote chali. Jamaa anakuja. Anakuta watu wamevurugwa kwa hapo chini wanagaragara tu. Kaona yes, binti mashine huyu. Basi bwana, binti alileta ile wallet moja kwa moja hadi kwa mwanamama huyu.
你终于哎，
Gushanan. Mwisho kabisa amerudi anamwambia ndio hii hapa.
的东西，
Wakati mwingine uwe makini na vitu vyako bwana. Anasema nashukuru sana.
我们习武之人，路见不平，理应拔拳相。
Masharti hutumika kuweza kusaidia watu, kwa hiyo masharti ndio imekusaidia. Basi huyu mwanadada alishukuru sana na kuweza kuondoka.
这里躺着呢吧？可不止一个，
Lakini vipi kuhusiana na wao?
全部撂倒。
Walikuwa kwa nini upande ule wa kule? Akamwambia nimewapiga wote.
这么危险的事儿了，
Sasa ina maana kwamba uone itakuwa hatari kwa baadaye. Anamwambia najua.
我好朋友，
Lakini ukweli ni kwamba wewe ni rafiki yangu mzuri sana.
马受伤了没？
Anamwambia ndio, lakini nahofia sana kuhusiana na wewe. Usijali.
书包开了，
Lakini vipi, mbona begi lako kama vile limefunguka? Sasa mwenzake akamsanua. Binti sasa ndo anaangalia.
东西呢？什么东西掉了吗？
Dayari yake haipo.
是一个，就是掉到那边，
Mungu wangu. Anasema lazima itakuwa kule. Ikabidi kuweza kutokea katika upande wa pili kuweza kujua inakuwaje kuwaje.
就是怕我爸发现。
Anasema haiwezekani. Lazima atakuwa ameweza kutoa kwenye begi yangu.
就是
Mwenzake hamuelewi.
粉红色的笔记本丢了，
Unaona mambo haya. Anasema ile notebook yangu.
我刚刚看到展月拿着一个粉色的笔记本，是不是？啊！
Binti ikabidi kuweza kumfuata mkali ambao anza kumuita Zonye. Moja kwa moja ndio atakuwa nayo. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa katika picha safi kabisa wanaita Name of Love. Au sio bwana?
Hii picha ni kali, hii picha ni nzuri, usikose katika sehemu ya pili ya picha hii, kwa maana mambo ni moto. Tunaenda kuwakilisha vyema kabisa pale katika group letu la WhatsApp. Kuweza kujiunga, ada ni shilingi 5,000, lakini kila wiki utakuwa unatuma shilingi 2,000. Mambo yanakuwa safi kabisa. Twende katika episode ya pili ya picha hii. Bye bye for now.